Huwa tunafikiri mpira wa miguu ni wanaume tu, lakini utashangaa pale walikuwa wanatambulishwa makocha wanawake. Sasa ukiwa mgeni sana kwenye haya mambo unaweza ukashangaa tena yule ni kocha wa aina gani tena? Lakini tumeona marefarii wanawake na wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo eneo hili ni eneo la taaluma, halihusiani sana na jinsia zetu hizi. La kwanza kabisa nitoe pongezi za dhati na shukrani kwanza kwa kumwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kuja kwenye hafla hii. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma alifurahishwa sana na mwaliko wenu, lakini aliwashukuru sana kwa kukumbuka ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya serikali ya mkoa kushiriki katika hii shughuli. Na sisi tunatambua kwamba mafanikio yaliyopatikana ni yetu wote na yanatubeba sisi kama mkoa. Nilikuwa nafuatilia hapa historia iliyokuwa inatolewa. MC wa leo ni MC ambaye nimemfurahia sana, yuko vizuri, sijui amekwenda wapi. Hongera sana bwana, sijui ni mtani wangu huyu, unaenda vizuri. Wakati inatolewa hii historia nikagundua kitu kimoja cha pekee sana, kwamba kasi ambayo vijana hawa wameondoka nayo ni kasi kubwa. Maanake msimu ulioisha wakati wanapiga ligi 2019-20, sasa hivi 2020-21 tayari wamepanda daraja. Kwa hiyo wanakwenda kucheza ligi daraja la kwanza. Ni mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi, na ukiangalia unaona kama ni muujiza hivi, lakini haya ndiyo mambo ambayo tunayatarajia kwa watu ambao wako smart na watu wanaotaka kwenda mbele. Kwa hiyo nikupongeze sana mkurugenzi wa Fountain Gate kwa kazi kubwa ya malezi uliyoifanya na walimu kazi kubwa walioifanya kuifikisha timu hiyo hapo ilipofika. Sisi mkoa wa Dodoma ni kama vile tumeemewa kwa furaha, kwa sababu Dodoma FC bingwa daraja la kwanza, Fountain Gate nao sasa bingwa ligi daraja la pili. Na kwa maana hiyo sasa tunakwenda vizuri, tuna timu kama tatu na zaidi za kujivunia. Ukiacha Dodoma FC hii sasa Fountain Gate, lakini tuna JKT. Hao wote wanapiga vizuri sana. Sisi kwa mkoa wa Dodoma niwahakikishie tuna vipaji vingi vizuri, na tutakapokuwa tunaendelea kuendesha hizi ligi zetu, ni muhimu sana sasa tuanze kwenda kwenye wilaya zetu. Kuna wachezaji wazuri sana, na kwa kweli mkoa wa Dodoma tunakoelekea tutaendelea kuwa mabingwa tu, kwa sababu tuna wachezaji wazuri sana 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 ambao wanahitaji tu training kidogo na mambo yatajipa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa juu tu katika hii michezo. Mwalimu Kashasha, unajua kwamba michezo hii nayo ni training. Unaweza kuwa mchezaji mzuri sana, lakini kama huna basic training kwenye mchezo unaweza usifanye vizuri. Kwa hiyo hii academy inatusaidia sana kuwa na training na taaluma kwenye hilo eneo. Unajua unapokutana na timu ambayo wana challenge ufanye nini. Kwa hiyo hili nimelipongeza sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa, na hata wakati mkuu wa mkoa anatoka kuja hapa aliniambia nifikishe shukrani zake za dhati kwa mchango mkubwa ambao Fountain Gate Academy imetoa katika mkoa wetu wa Dodoma. Wengi mmesema kwamba Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi na ni jiji linalostahili heshima yake ya pekee. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiipa Dar es Salaam heshima kubwa kama makao makuu ya nchi, na sasa heshima hiyo imehamia Dodoma. Ni lazima tubadilishe namna yetu ya kufanya mambo, tufanye mambo kwa kasi kubwa, kwa kujiamini na kwa kujua nafasi tulionayo kwa nchi yetu hii. Maanake sasa hivi sisi ndio tunapaswa kuwa dira. Nishukuru sana kuna ombi ambalo MC alilitoa. Mimi kwa ninavyomfahamu rais wetu, Na commitment yake kwa mambo kama haya kuhakikisha tunasogeza soka letu mbele, tunasogeza sanaa mbele, tunasogeza mambo mbalimbali kwa kasi kubwa. Ombi hili tukimpelekea, na hususan kwa mafanikio haya yaliyopatikana, nadhani atatoa kibali mara moja tuende kuonana naye. Kwa hiyo hili nimelichukua na nitazungumza na mkuu wa mkoa kesho asubuhi, sitampigia simu usiku huu, nimwambie hili kwamba nimefanya commitment kwa niaba yako, tunatakiwa tumjulishe Mheshimiwa Rais ili tuweze kuipeleka hii timu tukakutana naye. Maana sasa hivi yuko hapa Chamwino, muda mwingi anakuwa hapa, ni rahisi sana kwenda.